Jumapili ya pili ya mwezi wa Januari. Pia ni Jumapili ya pili mwaka wa 2024, ambapo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki, kipindi ambacho hutuinua kiroho, kipindi ambacho ninaamini na kujua ya kwamba kimejenga wengi na wengi huwa mnakifuatilia sana. Kwa maujumbe yale ambayo huwa mnatutumia, huwa tunashukuru sana na kuwaombea tu Mwenyezi Mungu aendelee na kuwaweka vema, Mwenyezi Mungu aendelee na kuwabariki. Hivyo basi ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika hiki kipindi tena ili tukaweze na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mirriam Wambua kutoka kanisa la ABC Wandathe, ambapo ninajua ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu, na pia wewe mtazamaji wangu utakuwa ni wa baraka kwetu. Karibu Pastor, ukaweze na kutubariki.
Mpendwa mtazamaji, napenda kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba neema ya Bwana ya kutosha, na hasa kwa mwaka huu ambao ametuwezesha kuanzisha kwa nguvu zake. Naomba tuambatane kwa neno la Bwana na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu utupendaye sana, twaja mbele zako tukisema ni asante, ni kwa sababu wewe umwema. Tunakushukuru ni kwa ajili ya yote ulioweza ama uliotutendea. Tunakushukuru na kwa ulinzi unaoendelea na kuonyesha katikati yetu sote. Twajikabidhi mbele zako tukiamini utakuwa pamoja nasi na utatubariki, utatuwezesha kwa nguvu zako, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Somo letu la siku ya leo tutalipata kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Lengo letu siku hii yatuambia nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana na si nguvu za mwanadamu. Nataka kuongea points mbili ambazo moja ni Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Na jambo la pili, tumaini letu liko kwa Mungu. Mahali pale ambapo tumesema ni kitabu cha Kutoka sura ni ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14, ambayo inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Huyo Mwenyezi Mungu ambaye kweli ametuambia ya kwamba tuenende pamoja na yeye, hakika yu mwema. Neno hili msiogope mara ni neno nzuri, sio eti kwamba kwa Biblia kuna maneno mabaya, lakini neno hili limetajwa mara nyingi na hata kwa Biblia limetajwa mara 365, 365 times kwa Biblia zetu, kwa Biblia nzima pia. Hizo ni siku za mwaka. Ukweli ni kwamba kila siku twakuwa na neno hili. Unapomwambia mtu asiogope, yamaanisha alikuwa mbeleni na woga. Mara nyingi woga hutuzuia kufanya makubwa. Watoto wetu shuleni waweza kukosea mitihani kwa sababu ya woga. Watu wazima wanaweza kosa vitu vya dhamana eti kwa sababu wanawoga. Mpendwa mtazamaji, mwaka huu Bwana akusaidie kama alivyowasaidia wana wa Israeli kuondoa woga. Ni kweli kwamba waliogopa wa Misri.
Musa aliwakumbusha wasiogope na wasimame wima, wa stand still, ndipo wauone wokovu wa Bwana leo. Shida ulizonazo Mungu akuona leo. Magumu ulionayo Bwana ayaona pia. Na tukumbuke waliambiwa, Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Tunaye Bwana anayetupigania siku ya leo. Ametuahidi kunyamaza kimya na tuzione nguvu zake. Mambo yaliyo kushinda kwenye familia yako, mpendwa mtazamaji, nyamaza kimya, usianze kulalamika eti ungefanya hii, ungefanya ile. Yaliyokushinda pia mahali pako pa kazi, pia usilalamike. Bwana Mungu yunawe leo. Nyamaza na utaziona nguvu za Mungu. Changamoto nyingi ulizokutana nazo, achia Mungu mwenye uwezo na hakika utaziona nguvu zake. Mwaka huu mazito yote tumwachie Mungu, naye atatupigania kwa nguvu zake. Kumalizia, Mungu alijua walikuwa wanafuatwa na Wamisri nyuma na mbele yao kunao bahari, lakini alizijua njia za kuwaokoa. Huyo ndiye Mungu tunaye wakati huu na mwaka huu, mwenye kuzijua njia zetu na mwenye kutuondolea yote yanayotusumbua. Enenda na huyo Mungu, naye atakupigania kwa nguvu zake. Maadui waliokusumbua hautawaona tena. Magonjwa yaliyokusumbua mara hospitalini, mara nyumbani, tunaye Mungu mwaminifu wakati huu. Yeye ni mponyaji wa ajabu. Yeye atatuponya. Hakika atatuondolea yote na mwisho tutafurahi. Huyo Mungu ambaye anatujali atujua. Huyo Mungu aliyeweza na hata kuwasaidia wana wa Israeli yungali katikati yetu. Naamini atatusaidia na hasa mwaka huu. Tizama, aliwaambia wana wa Israeli ati nyamazeni kimya na mtaziona nguvu za Mungu. Na pale chini anawaambia endeleeni na mbele. Kwani alikuwa anawaambia waendelee mbele, nyuma hawawezi rudi kwa sababu wanaona Wamisri wanawafuata na hapo mbele yao bado kuna bahari. Kwani huyo Mungu alikuwa anawaambia waende wapi? Alijua njia za kuwasaidia. Hivyo ni kumaanisha kwamba hata nasi siku ya leo Mungu anajua mahali pa kutokea. Mungu anajua milango yetu na anajua mwenye kuzifunga na anajua master keys, maana ni yeye aliye nazo. Na kuomba mpendwa mtazamaji, ili ukapate kukaa na huyo Mungu, kwa maana anajua mahali utapitia. Endapo umesumbuka hapa na pale, endapo umesumbuka ama umesumbuliwa na maadui, umesumbuliwa pengine na majirani, nataka kukuambia kwamba usitoke mahali pale kuna huyo Mungu. Nataka kukuambia wewe endelea na nyamaza kimya, utaziona nguvu za Mungu. Usilalamike, sababu utakapolalamika baraka za Mungu zitakuondokea, na pia labda utatoka kwa njia za Mungu na akose kukubarikia. Nataka kukuambia wakati huu mpendwa mtazamaji, kaa na huyo Mungu, na kwa maana ninajua yeye ni mwaminifu, ataenenda pamoja na wewe, ataenenda pamoja na mimi, ataenenda pamoja nasi sote watazamaji, na hakika mwaka huu tutaziona nguvu za Mungu. Huyo Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli angali pamoja nawe kwa hiyo village yenu, angali pamoja na wewe kwa hiyo ofisi unafanya, angali pamoja na wewe pamoja katika pia hiyo kampuni unayoifanya, angali pamoja na wewe pale hospitalini. Hata kama magonjwa yale yamepimwa, yameangaliwa na madaktari ya hodari na bado hawajaona na hata dawa ya kukupatia, na nataka kukuambia huyo Mungu ako pamoja na wewe. Nyamaza kimya na utaziona nguvu za Mungu. Mungu wetu anatupenda na anatujali. Hebu tukapate kukaa pamoja naye, na kwa maana ametuhakikishia kwamba Tunyamaze kimya, kwa sababu tutazishuhudia nguvu za Mungu. Tunyamaze tu pale. Mahali pazuri pa kunyamazia, mahali pazuri pa kukaa ni mahali pa Mungu. Awe pamoja nasi na atulinde. Mpendwa mtazamaji, huwe na huyo Mungu ambaye aliweza kuwasaidia wana wa Israeli, nawe akusaidie pia. Na Bwana halibariki neno lake. Amina. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno la leo. Twaomba utubariki sote kwa upendo wako na utuondolee uoga na hasa mwaka huu wa 24. Kwa mapenzi yako Mungu wetu, tunajua wewe unatupenda na utatuwezesha kwa upendo wako. Kaa pamoja nasi na endelea na kutulinda. Mpe mtazamaji kukaa na neno lako akinyamaza kimya, akijua wewe ni muweza wa yote. Kwa hayo yote tunaamini ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba. Amina.
Wow, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza. Bwana atawapigania. Bwana atakupigania. Huu mwaka wa 2024, endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu na ujue ya kwamba Mungu atakupigania na utanyamaza kabisa. Huyo adui ambaye ulimuona, unamuona, Mungu ataweza na kumnyamazisha, ataweza na kukupigania. Kweli vita sio vyako, bali ni vya Mwenyezi Mungu. Mpe nafasi huu mwaka wa 2024. Pia Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hiyo vita ambayo unaiona, yani pia tu Mwenyezi Mungu, mpe kila kitu. Hiyo vita sio yako, ni ya Mwenyezi Mungu, na hakika ataweza na kukupigania. Haijalishi mwaka uliopita umeona yapi, umekumbana na yapi ambayo yaliweza kukukalia ngumu. Sijui maisha yamekufikisha wapi. Mahali ambapo tumefika wakati kila mtu analia kila kona. Yaani na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi katika hiyo hali. Hata vile ambavyo maisha yameweza na kutukalia, tunaweza kusema hata ni adui, lakini Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Sijui katika maisha yako umekosa amani kwa muda mgani? Katika mwili wako umekosa amani kwa muda mgani? Lakini haijalishi, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi na ataweza na kutupigania na tutaweza na kunyamaza. Kile ambacho yani anaangalia ni imani yetu iko wapi, tunamwamini nani? Sijui hiyo familia yako, kile ambacho unaona kila wakati. Wengi wa familia yenu wameweza na kukusahau, wameweza na kukutenga. Najua wengi, hata wakati ambapo tulikuwa na hizi sherehe za tarehe 25, wengine za tarehe 1, hata wengi hamkuweza na kuitwa katika yale makao, zile vikao ya watu wa familia walikuwa nazo, get together hizo hamkuweza na kuitwa. Wengine wameweza na kuwekwa kando, maana unaonekana katika hiyo familia ni kama ni wewe hujafanikiwa. Unaonekana hata mkiwa katika hiyo familia unaangaliwa tu hivi na macho, hata uwezi wakati ambapo watu meimbiwa na pakuliwa chakula, hata kama umeitwa pamoja na wao, hata wakati ambao yani mnapewa kinywaji kama ni soda, wengine wakiulizwa wewe utatumia kinywaji gani, hata wewe uwezi ukauliziwa. Unapewa maybe kile kimeweza na kubakishwa, unapewa yani chochote kile, uwezi ukauliziwa. Maana ukiangaliwa hivi unaonekana ni mtu ambaye ni wa chini kabisa, unaonekana ni kama ni yule ambaye afai, umetengwa. Mwenyezi Mungu anjakutenga. Na Mwenyezi Mungu ipo siku yani utaweza na kukaa na kusema ya kwamba Mungu, ni kweli umeweza na kunipigania, ukaweza na kunifanikisha. Maana imani yako iko tu kwa Mwenyezi Mungu. Maybe unaweza kuwa mahali ambapo unatazama ukiwa wewe ni mjane, wewe ni mtoto ambaye ni yatima. Mjane mahali unaangalia hivi unaendelea tu na kulia. Yaani unaangalia shamba La mume wako ikichukuliwa na wale ndugu zake, ukionekana hivi unaonekana ni yule ambaye haufai katika hiyo familia. Watoto ni hao mayatima, mnaendelea na kujiuliza, nitakaa namna gani, nitafanya namna gani? Mungu ndiye baba yenu, mtegemee yeye tu, muone yeye tu, ataweza na kuwafanikisha hizo vita ambazo mnapigwa katika hiyo familia. Mwenyezi Mungu anawaona na yeye ataweza na kuwapigania. Mpeeni nafasi ya kwanza ili akaweze na kusimama badala yenu, asimame mbele yenu na ataweza na kunyamazisha kila kitu, na wewe utanyamaza na utulie na uweze na kumshukuru, maana ameweza na kukupigania vita zote. Mpe tu nafasi. Pastor Wambua, tumeshukuru sana hiyo wiki yote. Ni kweli kabisa umeweza na kuendelea na kututia nguvu, tukaweza na kujua tunafaa kukaa namna gani huu mwaka wa 2024. Imani yetu tutaiweka wapi? Ni nani yule ambaye tunafaa na kumpea nafasi ya kwanza katika maisha yetu? Yaani umekuwa ni wa baraka kwetu kabisa. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuinua, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu yetu na watazamaji wetu pia. Pia wewe mtazamaji, ninakutakia wakati mwema, nikikushukuru sana, maana hiyo wiki yote pia nawe umetembea pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi. Barikiwa sana, Mungu aendelee na kukuonea mema yake, Mungu aendelee na kukupigania pia. Pasa ukirudi ABC Wandathe wasalimie sana na uwaambie wana Undugu pia tunawapenda. Pia mimi nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe, na Mwenyezi Mungu aendelee na kukupigania. Ukiendelea na kujiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani, kuwa na wakati mwema. Shalom.